Okay, Maina, tumekuwa tukiona stori zikiendelea za wamama wa Qatar na za wamama wa Saudi Arabia na wababa wa Qatar. Wewe haujawahi kuwa tempted ukaambiwa na mtu mka video call na mtu?
Ehe. Hebu nikuambie kitu moja, na watu waende wa subscribe kwa YouTube yangu. Kuna wimbo wakienda hapo kwa YouTube yangu watapata wimbo inaibwa wendo wa thimũ-inĩ ũcio ti wendo ma kwanjohetwo ndĩtio ni raini no nginya ũcukie bendera ũkindĩre ũrimũ nĩ mwendaine wendo ngabu nĩ gũte ũteaga andũ kwanjohetwo ndĩtio ni raini no nginya wambe ũnyue mũng'ei ũriganĩrwo ciana ũciarĩte. Hiyo ngoma unajua inasemaje? Mapenzi ya simu, ukipewa date kwa online lazima kwanza utoe suruali, ndio hiyo ushukishe bendera, usitoe suruali ndio uweke uonyeshe ujinga kwamba mnapenda. Ingine inafanya yani unapewa mapenzi mpaka unasahau uko na watoto umezaa kwako na watu ya online. Nikiimba hiyo wimbo niliimba kwa sababu ya yale mambo nimeyaona, na nielewa, kwa sababu sitasema hata kama mrembo wangu ako hapa ni kitu anaelewa. Si kusema ati juu nimekaa huko sijaiona hii matako matako ya watu, kwa sababu utapata mtu mshenzi tu ameanza mwenyewe ndio anakuapproach, you understand, na anaku video call wewe ukifikiria na kupigia kwa jambo lingine unakutana mtu tu ameng'edia hivi hana suruali, you understand? So wako wa watu ambao wanataka kuonyesha you can marry me hata kama niko namba 10. Hao ndio tunaitaga desperate people, kwa sababu hufai kama mtu anakupenda hafai kukufanyisha ukubafu kama hiyo, na sio lazima ufanyishe, sio lazima ukamuonyesha ndio atiwe ndio mtatimiza mapenzi. Hapana, ni iwe ama haiko, upendo ishi.
Maina,
Yes.
alafu kuna watu wanauliza hapa kwa comment section, walikuwa kwa live yako wakaona ukiwa na mtoto, wanauliza kwani kama umekaa nini Qatar miaka 2, kwani kuna mtu ulikuwa umeacha akutafutie mtoto ama kulienda?
Sana nimekuwa nyumbani mwaka jana 2022 mwezi wa 5
Aha, aha,
na mwezi wa 6 ndio nilirudi Katari mwezi wa 6 mwisho, na aka katoto kangu kamezaliwa mwezi wa 2 tarehe 18. Kwa hivyo that's why nikakwambia I have a faithful and trusted wife. Yeah.
Okay, Maina, kuna watu wanauliza kama mbona wanauliza yani, kwani ulikuwa unashuku bibi yako ndio ukamwacha kwa hiyo situation akiwa na mimba? Unajua vile wanawake huwa wanateseka wakiwa na mimba, ukamwacha ukaenda Qatar mpaka akajifungua na hiyo uchungu wewe ya huko. Ni nini ulifikiria ndio ukamwacha kama umemdunga na kama alikuwa wako kabisa kweli na ulikuwa unampenda?
Kulienda hivi, tulifanya, mimi nikienda vacation nilienda kuona familia. Ukiangalia wale watoto wamezaliwa, huyu ako na 12 years, the different ya huyu na huyo mwingine ni 12 years. So hata yeye mwenyewe alitaka kuwa na mtoto ambaye ataona. Juu wengine miaka ingine 5 6 hawako huku, watakuwa wamemaliza shule, unaona. Na kwa sababu miaka nayo inasonga, there is a target ambao hata yeye alikuwa ameweka, tusipitishe hii miaka kama tujapata mtoto mwingine. Na that's why huyu tukampata akiwa baraka. Hasi hata alikuwa bahati mbaya, tulikuwa tunamhitaji.
Na tukaenda gharama kubwa, manake nililipa ndege ndio nikuje akapatikana.
Maina,
Yes.
sasa uliacha kama umemwaga ndani ama kulienda aje? Sasa ulijuaje kama kuna katoto?
Yaani, utafanya nipigwe na bibi yangu wewe. Unajua huwezi ukapata mtoto ukiwa ume nini huko kwa choo.
Hapana Maina.
Eh,
Unajua sasa umesema ulikuwa umeenda vacation na mtoto mwenye uko nayo ako na 12 years na mlikuwa mnataka kuongezea mtoto mwingine.
yes,
Na kwa kweli bibi yako alikwambia, "Babe, mi nataka mtoi."
yes.
Na akakwambia nataka mtoto, na we ulikuwa umeenda vacation na we ulikuwa unataka. So ulihakikisha kama ukitoka Kenya umeacha kama kuna kitu ama kuliendaje, Maina?
Sasa unajua kuliendaje? The first month kuna kitu nitafunza wasichana hawajui. Ni sawa? Unajua mimi ni mtu ambaye anakuwa na knowledge mingi sana. Watu wananibeba mjinga, lakini mimi niko na knowledge kubwa sana. Mwanamke anapataga mimba 12 hours, yaani mara moja kwa mwezi at 12 hours, sio 24 hours. Joto yake inakuja 12 hours wakati wa inaitwa evolution. So hiyo siku ndio unasikia kutoka the day one ile ya siku zenu inakuwa day 13 or 14. Kwa hivyo hizo siku inataka unakuwa na mtu yako bumper to bumper, kwa sababu inaweza kuwa inaruka. Sasa unasikiaga inakuwa ni 2 negative 2 to plus 2, lazima utashika. Kwa hivyo nilikuwa guarantee sure hata kama hatujaenda kupima, nilikuwa guarantee sure, lakini tulirudi tukaenda na tukahakikisha the first days ambayo nilienda ama the first month yenye nilienda, nilikaa nyumbani miezi 2.
Okay, Maina, umesema bibi yako saa zingine anakupigianga simu anakwambia nasikia watu wakiguruma huku, nasikia umbwa wakibweka. Akikupigia simu ni hatua gani yenye huwa unachukua wewe kama mtu mwenye uko mbali na maybe inaweza kuwa ni usiku?
Unajua hata mimi nikiwa hapa sikusema hawajai kuja, washawahi kuja, so ni kitu najua, lakini kwangu kumefensiwa, na kukiwa kumefensiwa, fence yangu nimeweka kubwa, so ukiwa nje na kuna umbwa. By the way, juzi nimekuwa na umbwa round nne kubwa, isipo waliua mbili. So ukiwa na nje na umbwa za kwangu, hii kijiji yote zinajulikana umbwa zangu ni kali, so wanashindwa kuingia, yeah, wanashindwa kuingia, lakini unapata kumeibwa mbuzi area hiyo, ng'ombe hivyo, unaisha hivyo, yeah.
Okay, Maina, ungetaka kuambia Wakenya wenye wako Gulf aje?
Mimi nitawaambia tunasemaga aje, kidogo kidogo hujaza kibaba, na hiyo Gulf yenye kila mtu wako alienda akiwa na purpose ya kubadilisha maisha, na hakuna utajiri inakujaga na siku moja, hakuna. Ni unajipanga kidogo kidogo mpaka unakuja unajipata Mungu amekuinua. Because mimi mwenyewe nimevumilia hiyo muda kwa sababu nilikuwa na target. Alafu ninaambia watu ya Gulf, usiende Gulf ukabadilisha maisha ukakaa maisha ambayo sio yako. Manake kuna wakati kama saa hii mimi niko nyumbani, unaweza ukajipata watu wengi wanakuja nyumbani wakiwa hawana pesa na hawajajipanga. Hao ndio watu ambao unasikia mtu alijinyonga ama ameshikwa na depression kwa sababu alizoea pesa alafu tena hazipati. That's why nataka kusema unapokuja usikuja kama haujajipanga. Ndio ukikuja hapa usiwe na depressed, usikuwe depressed. Uwe mtu ambaye ako smart, ndio unaingisha kashilingi angalau. That's why unaona Bibi yangu ako hapa na duka na huku anapikia watu mandasi asubuhi, anapika mandasi. Juu watu wenye wanapita kwa hii barabara na watu ya hii kijiji area hii wanakuja at least duka hapa. Tena tumelima pia, hata hao walime ndio wakati kitu kama duka italeta pesa vizuri, at least utaingia kwa store uchote chakula upikie watoto, eh?
Okay, Maina.
So mi nataka
Saa hii bibi yako ako in a position to share a story ama tutafanya siku ingine?
maybe mfanye siku ingine juu sahii naona na ako na mtoto. Unajua huyu mtoto naye anakaa kendi, eh? Anasikiza maneno kusikiza.
Okay, Maina.
Yeah.
Aya, wacha tuongelelee story. Okay, Lucy, karibu.
Okay, nilikuwa naulizaje KD, saizi mtu mwenye ako Gulf na maybe anataka kurudi nyumbani na anasikia venye rumors ziko Kenya si kuzuri, mambo si mazuri, usikuje nyumbani. Unaweza advise mtu kama huo aje?
Wacha nikuambie, hapa niliwacha watu, nimepata watu wametajirika, wanafanya kazi za car wash, wengine wanauza bidhaa, you understand? Inalingana na wewe vile utajipanga. Kama saa hii si nilikuja juzi, mkiweza uliza Zediman, Zediman tulikuja na yeye mpaka hapa, tukaingia kwa hii nyumba tukakunywa chai na tukakula mpaka lunch. Let me tell you, inalingana. Mimi nilikuja na sikulala na sikuwa nimelala kutoka kama jana na tumefika leo, sikuwa nimelala, nikachukua gari nikapeleka garage. Kwa sababu gani? Sitaki kupoteza muda, nataka nianze biashara, nanielewa? Sasa kesho license yangu iko kwa system, nitaendea insurance yangu pia kesho nini ya license yangu, ndio nikienda kwa barabara na gari nisishikwe. So ni unapofika tu Kenya hivi, wacha kuenda starehe, anza biashara immediately, anza kazi yenye unakuja kufanya immediately. Alafu unapokuja hapa, wacha kuwa ati wewe pesa yako ni za kupeana peana. Ah, like now mrembo wangu hapa nilikuja nikamuuliza, "Babe, I have this and this, unataka tujipange aje?" Nikampanga shopping ya miezi ngapi? Angalia, sukari peke yake nilimnunulia 25 kg, hiyo atakunywa over 4 months. Na akona duka nikamnunulia zake za nyumba. Mchele nilimnunulia 50 kg. You understand? Kwa sababu nilimfanyisha kwa wiki, kwa mwezi mmoja atumia kama kilo 10. Mafuta nikamnunulia kamutungi ya 10 liters. Kwa sababu gani? Mimi nimepata watu wengi wanakuja huku, mtu anatumia pesa kienyeji mpaka kulisha familia yake inakuwa shida. Lakini kwa hii period of 4 months nilikuwa nimemfanyia shopping kama hiyo. Masabuni nimemnunulia cotton moja which is 10 pieces inside. The reason why unapotoka huko Kenya, kama wenye wanakuja wanafika hapa, unapata mtu amefika hapa within first month hawana chochote, unapata mpaka mafuta ya kupika hawana, hawana hata unga wanaweza wakapea mtoto. Na wewe juu umetoka majuu, hutaweza kwenda kibarua yenye inalipwa 300. Si ni kweli? So ile kitu mimi nataka kuadvise watu ambao wanatoka Gulf, unapokuja make sure shopping ya miezi ngapi? 3 to 5. Ndio unapoanza biashara kabla ipeak hamutalala. Sasa mrembo wangu hata akiuza duka yake apate kafaida kidogo, na mimi nichukue gari yangu niende na huko nipate kafaida kadogo. Tukikuja hatutakuja kama tumeenda kufanya shopping ya kukula, hapana. Tutaangalia kusave save, tuone duka inatupea nini, gari inatupea nini.